Siku chache tu baada ya mahakama ya juu kubatilisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, muungano wa NASA ulisakata ngoma yake jijini Nairobi. Odinga akiongoza kikosi cha wananasa kupigia makofi mahakama ya juu nchini kwa kuzingatia maadili katika kutoa uamuzi wake.
Hata kila kituo hapa tunajua kura ngapi ilipigwa hapa, tunajua. Ndio sababu tulipokuwa tunasema kura imeibiwa, tulikuwa tunajua tayari.
Ingawa NASA imetangaza kuwa iko tayari kumlambisha sakafu Rais Uhuru Kenyatta, wamesisitiza kuwa lazima mabadiliko yafanyike katika tume ya uchaguzi.
Wao ndio walituambia sisi ati mkilalamika endeni mahakamani, sio? Sasa sisi tumeenda mahakamani, sisi tulitoa ushahidi, si mahakama imeridhika? Halafu nini tena? Heshimu mahakama. Hapana tusi jaji mkuu, hapana tusi bwana Maraga. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Kwamba mwezi huu wa 9 sasa shule zinafunguliwa. Kama sio wizi wa hao ambao wamenazwa, watoto wote kutoka pre-uni mpaka form 4 wangefungua na kwenda bila kulipa karo.
Joi!
NASA imesema kuwa IEBC lazima ichapishe orodha mpya ya maafisa wa IEBC katika maeneo bunge yote 290.
Hatuwezi kuchukua mbuzi zetu tuweke kwa fisi ya chunge. Fisi hawezi kuwa mchungaji wa mbuzi, wala kina Chiloba hawezi kuwa wachungaji wa kura. Tutaenda kwa uchaguzi kama tunajua wale ambao wanasimamia uchaguzi ni watu ambaye hawapendelei pande huu au pande mwingine.
And we want to tell you, Bwana Chebukati, can you clean your house before we go to the next election?
We want to find out what are the ethical standards that the French government has for companies that are now complicit in what you call subverting democracy.
Tuna habari kwamba tayari Chiloba na watu wake wameshakaa, wanaanza kupanga mipango ya siku za usoni. Hiyo haiwezekani katika taifa la Kenya, my friend.
Tunaambia the international community wasitudanganye. Walileta watu 20 kuangalia 40,000 polling stations.
NASA aidha ikiwataka wabunge na magavana wote waliochaguliwa chini ya mwavuli wa muungano huo kushiriki katika kampeni za mkondo wa pili. Muungano wa NASA ukiongozwa na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wamesema wapo tayari kwa uchaguzi mwingine, na sasa wanaitaka tume ya uchaguzi nchini IEBC kutangaza siku ya uchaguzi huo. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.